Wakiongozwa na Idris Mohammed, mmoja wa waliowania nyadhifa za uongozi kwenye uchaguzi mkuu uliopita bila mafanikio, anasema hatua ya kuteuliwa kwa Wabosha ama Kadogo ni kuonyesha wazi jinsi serikali imejitolea kuangazia viongozi wa Pwani.
Na tunamshukuru rais kwa sababu na hawa watu ambao anawapea hiyo kazi ni watu ambao wamemsaidia kikubwa kuhakikisha ya kwamba chama kimeuzika katika Pwani na katika kaunti ya Taita Taveta, na ni wengi pia tunasubiri hizo appointment, na tuna imani ya kwamba Mheshimiwa President William Ruto hawezi kusahau wale wengine ambao wamebaki.
Mohammed hata hivyo akitoa changamoto kwa Rais William Ruto kuteua viongozi zaidi, kwani wengi waliotumia rasilimali zao na kutofanikiwa wanakabiliwa na changamoto.
Naamini ya kwamba wale ambao pia wamefaitia chama katika kaunti ya Taita Taveta wasiachwe nyuma, kwa sababu wao pia wamesaidia kuleta ile kura 20,000 ambao Mheshimiwa Ruto amepata, ingawa ni kidogo, lakini kwa Taita Taveta County wao wako katika opposition, wananchi wa Taita Taveta wao wako opposition, lakini nina imani rais wetu akiweza kupeana nafasi nyingi kazi katika watu wengi, na imani ya kwamba 2027 Taita Taveta tutaongoza kwa kura za urais.
Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa viongozi kuunga mkono teuzi zinazofanywa na serikali, kwani manufaa yake yataonekana hivi karibuni.
Na nimeshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutupatia hizo nafasi za parastatal, na naomba kabisa wabunge na magavana na maseneta na women rep, lazima kivyovyote vile lazima tuungie serikali mkono, kwa sababu ndio baba na tena mambo mengi. Nimefurahia sana kwa hiyo doketi hiyo mama.
Miongoni mwa viongozi ambao hadi kufikia sasa wamepata teuzi ni pamoja na aliyekuwa gavana John Mruttu, mwaniaji mwenza wake Janet Oben na sasa Judith Wabosha. Julius Joho, kaunti ya Taita Taveta.